Nirudishe duniani. Mimi nimechoka mateso ya huku.
Hapana, we makazi yako ni huku huku, hamna kwenda tena duniani. Huu mti utakuwa nyumba yako ya milele na milele.
Ninachoamini mdogo wangu yupo katika hii dunia, ila wewe umemchukua na umemfanya awe mzee kule wako. Naomba kabla ya wiki hii haijaisha umrudishe mdogo wangu, la sivyo utanijua vizuri mimi ni nani. Uweze ukamfungia mdogo wangu afu ukadanganya jamii eti amekufa. Mimi najua yupo mdogo wangu, yupo katika hii dunia na anaishi. Nakuomba kabla ya wiki hii haijaisha umrudishe mdogo wangu, sawa? Mrudishe mdogo wangu.
Kabla kwanza hujaongea na mimi hivyo, kumbuka mimi ni babu yako.
Ndio, najua wewe ni babu yangu na ninakuheshimu sana, ila wewe mwenyewe ndio unahitaji mimi nikuvunjie heshima. Kwa nini mdogo wangu umemfanya mzee kule? Kwa nini?
Una ushahidi gani kama mimi nimemchukua mdogo wako msukule? Mdogo wako kafa kwa mipango ya Mungu. Kazi ya Mola haina makosa, mjukuu wangu.
Hauwezi kunipotosha. Mimi najua kabisa umemfanya ndugu yangu awe mzee kule. Najua kabisa hajafa ndugu yangu. Mimi nakuomba mzee, kwanza wiki moja ni nyingi, siku mbili tumrudishe, la sivyo utanijua mimi ni nani. Utanijua.
Unanitishia mimi? Unanitishia mimi? Unachokitafuta utakipata. Na kugeuza mbuzi. Kwanza muda mrefu sijala nyama, na hamu ya nyama na kula mchuzi.
Sovoka, jambo lako jambo langu. Na kama kweli wewe babu yako amemweka wewe msukule, mbona atamrudisha mara moja? Mimi ndo naitwa Nguluku aka mzee wa kuchinja kuku kwa viwembe.
Wewe mwanangu Nguluku, nakuamini sana, nakuamini. Ule mzee si anaanza kutuletea uchawi, si nampelekea uhuni mpaka mtoe mdogo wangu. Kwanza mzee gani ule anaendikiza ushirikina tu kila siku, kuendelea endelee chochote, kazi ushirikina tu. Mimi nakuamini Nguluku, kampige mabuti mpaka mtoe mdogo wangu ule. Mimi naamini mdogo wangu kamweka ndani ule, kamfanya mzee kule. Si tumezika, lakini pale tumezika mgomba. Naamini. Unaona mzee ule, wewe nenda kanisaidie kwa hilo ndugu yangu.
Mzee! We mzee upo wapi wewe? Kazi ya kutucholesha hapa. Oe mzee, usijifanye unajua kuwekaweka watu tu misukule, leo zamu yako. Mbona hatoki huyu? Au nivunje mlango nini? Eh? Wewe mzee. Eh.
Nisaidie.
We
Nisaidie. Nisaidieni.
Mbona unapiga makelele kwenye majumba yatu asubuhi asubuhi? Kuna
Mzee unaijua 45 wewe? Naitwa Nguluku aka mzee wa kuchinja kuku kwa viwembe. Hatuchekeshi.
Wewe unajua tunguli? Unajua tunguli?
Kumbe.
Mzee ni mchawi kweli. Sasa ngoja nikuoneshe.